Zoa is the way to go.
Mnamo tarehe 23 mwezi wa 5 nilikuwa pale Dar es Salaam. Nilitembea kule, lakini nilivyorudi nikawa najisikia maumivu ya jino, lina maana linauma. Baada ya kufika pale Morogoro nikasikia kwamba kuna dawa zoazoa aina kama hii. Nikaamua kuingia madukani kuniulizia. Pale nikafanya mzunguko mkubwa tu hadi nikaipata. Baada ya kuitumia kuanzia tarehe 23 mwezi wa 5 hadi saizi jino bado limechimba, lakini ina maana haliumi, hakuna maumivu. Na wakati huo ilikuwa inatoa harufu mbaya, lakini harufu mbaya pia nikasikia kama ina maana imetoweka tu.
Imeisha. Imeisha. Ya, kwa sababu ulitumia hiyo dawa.
Natoa kwa sababu nitumia hii dawa. Nilikuwa nataka nikalitoe kule Kilosa kwa sababu ndio hospitali ambayo tunatoaga meno.
Ya, lakini baada ya kuitumia hiyo dawa umeionaje?
Nimeona kwamba haina haja ya kwenda kutoa jino kwa sababu halina maumivu.
Hamna maumivu tena. Kwa hiyo unawashauri nini ambao wanatazama?
Na washauri wenzangu ambao wanasumbuliwa na matatizo kama haya, kama wakiipata hii dawa itakuwa haina haja ya kwenda hospitali, kwa sababu kutoa jino mara kwa mara nako kunaleta matatizo kwenye mishipa.
Okay.
Unaweza ukajisikia ukatoa meno hadi mishipa mingine ikapoteza ufahamu wa nani, wa akili. Hilo jino ina maana wakati kule naenda Dar mwezi wa 5 ilikuwa limenyemelea kama miezi mitatu nyuma yake.
Kama miezi mitatu nyuma yake. Okay.
Na hadi saizi sina maumivu yoyote.
Baada ya kutumia hiyo dawa.
Baada ya kutumia dawa hii.
Okay.
Kwa hiyo hata saizi bado na washauri wengine kama watakuwa wana matatizo ya meno wajaribu kuinunua hii, itakuwa ni msaada sana.
Zoa is the way to go.